Karibu kwenye tutorial. Sasa hapa tumeshafanya modeling ya bridge yetu. Tunachoongeza sasa hivi, tutaongeza tu support. Tukishaweka support, I think tutakuwa tumemaliza modeling. Sasa support na yenyewe ni bora ukaweka kwenye 3D. Hapa ninavyozungusha hivi, nataka kuzungusha kama mimi, unachukua hii mouse unakuja kushika kaka box, unaka grab sehemu yoyote, alafu una hold mouse yako ile unai hold kwa ku left click. Hold by left clicking, unaanza kuizungusha, ndio inazunguka hivyo, inazunguka, unaiona kwa chini, unaangalia view tofauti kwa ku drag mouse uko ume left click. Okay, na hii align kama hivi, alafu nakuja hapa kwenye support. Support nachukua linear support, alafu hizi wall zangu actually tunaweza tukazifix au tukazipini, tuzipini actually, tunazipini au tuna select edge. Edge ya kwanza unaiselect, unakuja hapo unaiclick edge ya pili, edge nyingine hiyo, edge nyingine hiyo. Kama hiyo imefichwa unasogeza edge box na click edge nyingine hiyo, then una close. Tumalizana na modeling. So next time tukija hapa tutakuwa tunafundishana namna ya tutaanza kudefine loads. Hii ni bridge actually, tujaweka wings wall kwa sababu zile wing wall kwa urefu wa mita 2 actually tuta provide tu. Tutaweka fill yetu, tutaweka slope yetu isiwe kubwa sana, kwa hiyo hatutahitaji structure member kusupport hiyo fill. Sasa tutaweka stone masonry kwenye wing wall huko. Okay, kwa hiyo hapa kilichobaki ni kuja kuweka loads. Asanteni kwa kunisikiliza. Pia hapa kwenye support kuna aina nyingi za support. Kuna kama hii hapa fixed na pinned, au kuna linear. Linear hii planar ni kwa ajili ya kusupport kitu kama slab, hii linear kwa kusupport kitu kama wall, na hii node kwa kusupport kitu kama column. Column unaisupport kwa node. Ndio hicho nilikuwa nataka niwaeleze. Asanteni, tutajifunza vingine vingi tukiwa tunaendelea.